For the public consumption. Gentleman is here.
Kama ilivyo desturi ya mastaa mbalimbali kwa stage, baada ya kutumia mijengo yao kwa muda mrefu sana, basi wanaamua kuipiga mnada. Hii ni tofauti kidogo kwa Rihanna kupitia mjengo huu ambao mwaka wa 2023 nilikupatia taarifa hii ya kuhusu ya kwamba Rihanna ameamua kununua mjengo ama apartment iliyopo kwenye ghorofa refu zaidi hapo Los Angeles, California. Kama unavyo katika picha hii, hii ndio ghorofa ambayo yeye alichukua floor ya 40 na kuamua kuyafanya kwa makazi yake ya muda ya pamoja na A$AP Rocky. Ni apartment ambayo ina vyumba vinne, ina mabafu 8, lakini ina vitu vingine mbalimbali tu vya kuvutia kama swimming pool na vitu vingine vya ufahari. Sasa kiasi cha fedha ambacho aliharamika kwa mwaka huo mwezi March kilikuwa ni kiasi cha fedha dola milioni 21 ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 55. Lakini siku ya jana House of Celebs wamethibitisha wazi kuwa Rihanna tayari amekwisha kutangaza kuuza mjengo huu tangu mwezi March na kuwa mjengo huu anauza kwa kiasi cha fedha dola milioni 25 ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 65. So ameweza kumount up kiasi kidogo cha fedha kama sehemu ya kupata faida, lakini ufahamu tu ni mwaka mmoja ameweza kuwa mmiliki wa mjengo huu licha kwamba hapo mwanzo ukiwa kwa wazi kama alitumia kama makazi kutokana kuwa ana mijengo mbalimbali ya kifahari kwenye mazingira ya Marekani na hata Uingereza. So picha hizi zinaonyesha namna ambavyo mjengo husika unaonekana kwenye mandhari ya ndani, vyumba, sehemu ya kukaa, sehemu za kula bata, sehemu za kutazama TV na sehemu zingine za kuvutia. Si mara ya kwanza kwa Rihanna kusikia amepiga mnada mjengo wake wa kifahari, lakini huu umeweza kutumia muda mchache sana kuja na maamuzi haya. Hii ni SnS Manager.
Get in the know, come on and get with us. We've